Hii ni Choice FM, karibu tukuletee yale ambayo yamejiri kutoka kambini Yanga Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo jambo la kwanza ni Crispin Ngushi apiga hat-trick ndani ya Avic Town. Bwana, taarifa ikufikie ni kwamba mshambuliaji wa Yanga Crispin Ngushi amerejea kwenye moto wake, na hiyo ni mara baada ya kufanikiwa kupiga hat-trick yake ya kwanza ndani ya viunga vya Avic Town, ambapo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki baina ya Yanga dhidi ya Yanga B. Mchezo umefanyika ni kwa kocha wa Yanga Miguel Gamondi ambaye aliweza kuwatumia wale wachezaji wote ambao hawakufanikiwa kucheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Namungo, ambao aliweza kuwatumia katika mchezo dhidi ya Yanga B. Wale wote ambao hawajafanikiwa kucheza mchezo dhidi ya Namungo basi waliweza kuunda kikosi kimoja na kisha kucheza dhidi ya Yanga ya vijana, kwa maana ya Yanga chini ya umri wa miaka 23, ambapo katika kikosi hicho cha Yanga kwa wale ambao hakufanikiwa kucheza, Kibwana Shomari hakufanikiwa kucheza, Gift Fred hakufanikiwa kucheza, Jonas Gerard Mkude hakufanikiwa kucheza, Skudu Makudubela hakufanikiwa kucheza, Salum Abubakar Shoboy pia hakufanikiwa kuweza kucheza katika mchezo huo. Lakini bila kuwasahau washambuliaji kama huyo ambaye aliweza kupiga mabao matatu hakufanikiwa kucheza, lakini aliweza kutumika katika mchezo huo na kisha kuweza kupiga hat-trick, kwa maana kufunga mabao matatu. Alikuwa ni Crispin Ngushi ambaye aliweza kufunga mabao matatu. Lakini kwa wachezaji wengine ambao hawakufanikiwa kucheza katika mchezo huo, basi waliunda kikosi kimoja kisha kucheza na Yanga chini ya miaka 23. Yanga chini ya umri wa miaka 23 inanolewa na kocha Saidi Maulidi SMG akisaidiwa na Abdi Kasim Babi ambaye anafahamika kwa jina la Baraki wa Unguja. Abdi Kasim Babi kwa mashabiki wa Yanga au kwa mashabiki wa soka wa Tanzania wanafahamu ile rekodi ambayo aliweza kuiweka katika mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Uganda. Ulikuwa ni mchezo wa kuufungua uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya uwanja wa Taifa, ambapo aliweza kufunga bao la ushindi ambao lilipa Tanzania ushindi wa bao 1-0, akifunga katikati ya uwanja kwa shuti kali kweli kweli ambalo limeweka rekodi ya kuwa bao la kwanza kufungwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo makocha hao Abdi Kasim Babi kocha msaidizi na Saidi Maulidi SMG ndio makocha ambao wanakinoa kikosi cha vijana kwa maana chini ya miaka 23 kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kiliweza kucheza na Yanga ambao hawajafanikiwa kucheza katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo, na Crispin Ngushi kuweza kufunga mabao matatu kwa maana ya kupiga hat-trick na kuiokoa Yanga ya wakubwa dhidi ya Yanga ya vijana. Wakati huo huo Gamondi ageuka mbogo. Bwana, unaambiwa ushindi wa bao 1-0 ambao Yanga wameupata dhidi ya Namungo kwenye mchezo wa ligi kuu bara haujamtosha kocha wa Yanga Miguel Gamondi ambaye ameogokea wachezaji wake kutokana na kushindwa kutumia nafasi nyingi za mabao walizotengeneza. Yanga katika michezo miwili iliyopita ya ligi kuu walifanikiwa kufunga mabao 10 kwa kushinda kila mchezo mabao 5, ambapo dhidi ya JKT Tanzania waliweza kufunga mabao 5-0 na kisha katika mchezo dhidi ya KMC wakishinda pia kwa mabao 5-0, lakini katika mchezo dhidi ya Namungo wakaibuka na ushindi kiduchu wa bao 1-0, jambo ambalo limemuibua kocha Miguel Gamondi na kuweza kuwafokea wachezaji wake, ambapo taarifa kutoka ndani ya kambi ya Avic Town zilisema kwamba kocha Gamondi alisema kuwa na nukuu maneno, "Tumefurahi kwa kuwa tumefanikiwa kupata alama 3 na hilo ndiyo jambo la muhimu zaidi katika timu kuhakikisha kuwa tunapata matokeo ya ushindi kwanza kuliko jambo lingine. Ukiniuliza kama kocha tathmini yangu ya mchezo, basi nitakwambia kuwa wachezaji wangu walicheza vyema kimbinu, lakini changamoto ambayo ilikuwa kwetu basi ni kushindwa kutumia nafasi nyingi ambazo tulitengeneza. Kama timu na wachezaji kwa ujumla tunatakiwa kwenda kuboresha hili katika sehemu ya mazoezi. Wao wenyewe wanafahamu kwa kuwa hata wengine wameona ni kwa kiasi gani tulitengeneza nafasi nyingi za wazi na nyingi za mabao, lakini tulishindwa kuzitumia." Huyo ni kocha Miguel Gamondi akizungumzia yale ambayo ameyaona katika mchezo dhidi ya Namungo. Lakini pia taarifa nyingine ni ile ya beki wa kulia wa timu hiyo Yao Kouassi Attohoula Yao Yao ambaye yeye ameanza kutakata ndani ya Yanga. Beki wa pembeni wa Yanga raia wa Ivory Coast Yao Kouassi Attohoula ameanza vyema ligi kuu bara kwa rekodi nzuri katika timu hiyo kwenye ligi kuu msimu huu.
Yao aliyebahatika aliyepewa jina la Jeshi alijiunga na Yanga katika msimu huu baada ya timu hiyo kumnunua mkataba wake kutoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas ya nchini ya Ivory Coast. Ujio wa beki huyo umekuja kumpa ugumu Kibwana Shomari ambaye alikuwa akitegemewa ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo Kibwana Shomari alikuwa anaweza kucheza kama beki wa kulia ama beki wa kushoto, ambapo huko ni ufalme wa Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na Nickson Kibabage. Lakini ujio wa Yao Yao umeonekana kumpa ugumu mkubwa Kibwana Shomari katika msimu huu kutokana na ubora wake mkubwa na kiwango bora ambacho amekionyesha beki huyo Yao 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 Kouassi Attohoula ama kwa jina la Jeshi. Star huyo akicheza michezo mitatu ya ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania, KMC na Namungo FC amehusika katika mabao matatu pekee. Pia Yao Yao amefunga bao moja dhidi ya JKT Tanzania huku akipiga asisti katika michezo miwili dhidi ya KMC na Namungo, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam huko Chamazi, ambapo bao la Yanga likifungwa na Mudathir Yahya. Akizungumzia hilo, kocha mkuu wa timu hiyo kwa maana ya Yanga Miguel Gamondi alisema kuwa na nukuu, "Nafurahia kuona mchezaji akijituma akipambania timu yake na hilo ni jukumu la kila mchezaji wangu. Nataka kumuona akiendelea kuwa bora hivi zaidi na zaidi." Wakati huo huo, kiungo ya Mudathir Yahya yeye afichua siri ya Gamondi wa Yanga. Kiungo wa Yanga Mudathir Yahya amefichua sababu kubwa iliyopelekea kufunga bao pekee katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Namungo ni kutokana na kufuata maelekezo ya kocha wake Miguel Gamondi baada ya kuingia uwanjani. Kiungo huyo ametoa kauli hiyo kufuatia ushindi wa bao pekee alilofunga katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliopigwa Jumatano kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Akizungumza moja kwa moja na Choice Sports, Mudathir alisema kuwa awali walitengeneza nafasi nyingi na kushindwa kuzitumia kabla ya Gamondi alipomnyanyua na kumwambia kuwa inabidi kwenda kusahihisha makosa ili aweze kupata ushindi. Kiungo huyo aliongeza kuwa alifanikiwa kufanyia kazi majukumu aliyopewa na kocha Gamondi na kufanikiwa kufunga bao la ushindi dakika 87 kwenda 88 akiunganisha pasi bora kabisa ya Yao Kouassi Attohoula. Ni kweli kocha aliniambia nikafanya majukumu aliyonipa na kweli nimefanikiwa kufanya hilo la kufunga bao pekee la ushindi na kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Niwahakikishie kwamba Septemba 30 watu waje kwa wingi katika mchezo wetu mwingine wa marudiano dhidi El Merreikh, tuweze kupambana kuhakikisha kuwa tunafanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, alisema Mudathir Yahya. Bwana, endelea kufuatilia Choice Sports, lakini kubwa zaidi kwa taarifa zaidi za michezo fanya jambo moja, bonyeza kengele, bonyeza alama ya kusubscribe hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata stori nyingi za michezo ambazo zitakuja mara kwa mara, zile za kimataifa na za ndani kwa maana ya kitaifa. Utapata mambo makubwa kutoka Choice Sports.